Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Bana, kama kawaida Jumatano mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, niko mitaani hivi, nikaamua leo nitembee tu kwa sababu nimeelekezwa nikifika mitaa hii nitakuwa ndo nimefika sehemu anaishi Platform, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea nyumbani Tanzania. Basi bwana, hapa nikaambiwa ukifika kuna kibango kimeandikwa Shama Close. Hey. Kaambiwa hapo hapo kuna geti jeusi. Sasa hapa ndo nimefika. Showbiz ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Joburg Class Square Sinza Mori wanahakikisha tunapendeza kama ambavyo unatuona hivi. Hapa bwana, nimekuja kwa Platform nipige naye story, nizungumze mengi ambayo yanamhusu yeye, nimfahamu kiundani, lakini kubwa zaidi akiwa nyumbani Platform, vitu gani huwaga anavipendelea. Twende wote kwa pamoja tukapige naye story tujue bwana Platform sote tunamuona Instagram, akiwa nyumbani inakuwaje? Geti liko wazi, mlinzi hayupo, sijui au hamna mlinzi. Au kagairi huyo. Kiangazi ama kwa mafika. It's nyumba iko kimya hivi leo. Simu hazipokelewi. Kuna mtu kweli humu?
Bwana Saleh
Nimefika hapo, mbona sioni mtu? Geti liko wazi lakini sioni mtu.
anakuja, anakuja hapo.
Poa. Mimi na wewe. Ta umepoa au?
Ni aje?
Kama kaa vipi?
Karibu.
Sasa nimekuja naona geti liko wazi. Naangalia sioni kama kuna mlinzi.
Na gari hapo sijafunga vizuri.
Shwari.
Magaa.
Kama kaa vipi?
Fresh, karibuni, karibuni.
Fresh au sio? Poa. Yupo?
Yupo anacheza game hapo yuko na meneja yake.
Kanikwepa sana. Hatimaye leo.
Hapo tunaweza kukimbia hapo, lazima umkamate.
Mpaka nimeamka asubuhi siamini kama namkuta.
Umpigia simu ulimwambia kwa mlango. Au kuma.
Nikajua nimempigia, sikakwambia uje unifungulie.
Ba, karibuni, karibuni.
Showbiz.
Karibu karibu bwana Sare. Vipi ndugu yangu?
Na meneja yupo.
Unyama na meneja yupo hapa.
Shwari vipi?
Ah, meneja.
Kama kaa.
Oh, nakumbuka watu tunatoa salamu naenda kufunga.
Niambie kama
Ah.
Kama kaa vipi?
karibu sana bwana.
Shwari.
Eh, bwana mambo vipi?
Fresh.
Tuko bwana hapa. Karibu.
Meneja kalizingua Hatimaye jambo limetiki.
Hatimaye siku imewadia. Tumeweza kuonana. Karibu sana bwana.
Poa vipi?
Eh, bwana bomba.
Kama kaa.
Gudi kabisa mjini wanasemaje huko?
Mjini nimeposti sote wa mjini bwana.
Amna, sio wa vijijini huko ndugu yangu.
Ah, sio kweli.
Sio wa vijijini, tupo tumejificha vichakani.
Ndio sio. Shwari lakini.
Shwari.
Hivi wakati nataka kuja huku nimeingia kwenye akaunti yako ya YouTube.
Naam. Yeah.
Kila nikitafuta ngoma yako na Lava Lava siioni. Nikaingia kwenye akaunti ya Lava Lava nikakutana nayo.
Ukaikuta. Yeah.
Kwa nini? Na pale pameandikwa platform na Lava Lava.
Ex Lava Lava.
Sio labda Lava Lava featuring platform.
Yeah.
Kwa nini ipo kule?
Yeah. Ile ni ngoma ya pamoja na dhumuni letu lilikuwa kwamba wimbo ni wa kushirikiana na kila mtu ataupushi kwa 50%. Kila mtu atapushi kwa 50%. Na ndio lilikuwa lengo letu na lengo limefanikiwa. So unaelewa? Na kwenye video ilikuwa inakaa kwenye YouTube channel yangu.
Ah, yeye anabaki na audio, wewe unabaki na video.
Audio, yes. Yes.
Okay.
Yeah.
Na itakuwa ni video official ama ndo?
Yeah, itakuwa ni video official.
Okay. Nikajua ma visualizer, ma lyrics.
Amna.
Hivi hii inatokana na nini sasa hivi?
Visual.
Yaani kama imekuwaga kama fashion, yani sasa hivi lazima mmejipa majukumu mengine. Yaani ukimaliza audio upige lyrics, uende kwenye visualizer, afu ndo unakuja kusikia official video.
Yeah. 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 Unajua inatokana na nini? Sasa hivi kidogo dunia kidogo imebadilika.
Yeah.
Na kuna ile ambayo tulikuwa tunafanyaga audio unaweka tu cover pale YouTube. Inakuwa labda ni cover na maneno, lakini sasa hivi kidogo tumeupdate. Tunaweka kama ni clip tu ambayo ni visualizer. Mtu akiingia akisikiliza audio lakini anakuwa anakutazama pia. Ambapo kama budget itakuwa inaruhusu tunaachia na video, lakini mara nyingi hiyo ndo tunafanya. Yani tumeona tusiweke tu cover picha kama picha ya msanii, mbadala yake tuweke na kitu ambacho kitakuwa mtu anaangalia, hata kama ni kitu ambacho mtu kasimama tu ni one shot, mtu ila anamuona msanii akiwa anaimba hicho kitu, kuliko kuweka tu cover ya picha na vitu kama hizo.
Okay. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mziki umekuwa.
Yeah, mziki umekuwa ndio maana unaona sasa hivi hata kwenye visualizer mtu anatenga kijibudget kwamba bwana haka ni kwa ajili ya visualizer, alafu hii ni kwa ajili ya official video.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umepoa. Hivi siku kama mfano hautoki.
Yeah.
Ukifika ukiwa home ndio umeamka ile.
Yeah. Yeah.
Waga ratiba yako ikoje?
Acha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku mpya. Lakini pia lazima niwapigie wazazi wangu ambao ni baba na mama.
Kila siku hiyo.
Hiyo ni kila siku ya Mwenyezi Mungu. Kama nisipowapigia basi lazima watanipigia. Na kuna muda wakati unakuja, nilikuwa naongea na simu, nadhani ulikuwa unanipigia. Nilikuwa naongea na wazee hapo.
Du?
Kwa hiyo ni ratiba yangu ya kila siku. After hapo nitamcheki meneja hapa, bwana vipi uko poa? Fresh, niko fresh. Sielewa eh? Ndugu yangu mimi nakaa naye blaza yangu. Kwa hiyo tunaonana always.
Okay.
After hapo kama nina session basi nitamcheki producer wangu au producer yote, bwana inakuja leo, vitu kama hizo, vitu vi happen. Kama siendi popote basi niko hapa kwenye runinga.
Unacheza game au unaangalia watu nini, ngoma mpya zimetoka nini?
Uwaga naangalia usiku ngoma mpya za wasanii tofauti tofauti, naangaliaga usiku, nasikiliza music kwa sababu usiku ni unakuwa umetulia, hakuna mchanganyiko wote wa vitu vyovyote.
Kwa hapa unaishi na nani?
Hapa niko mwenyewe tu na brother.
Okay.
Yeah.
Dada labda wa kazi nini hamna?
Dada anakuja na kuondoka tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo anapika, anakupikia kila siku.
Anapikaga.
Kwa anakuja anapika anaondoka.
Anaondoka.
Okay.
Yeah.
Safi. Hivi na siku ambazo ratiba zako zinakuwaga ngumu ni siku gani kwenye wiki? Ambazo hizo siku hizo ni ukamatiki.
Kuanzia Ijumaa.
Ijumaa. Ni shows zinakuwa.
Kama sina shows basi huwaga natumia weekend kwenye studio sana.
Ah, okay. Safi. Ila kuna siku unajisikia tu labda kuna kitu cha rahisi unaweza ukapika mayai, si ndio?
Yeah. Yeah. Napikaga mbona? Napika mayai. Kama dada akiwa amechelewa na ubao, najitengenezea mwenyewe.
Au si? Basi fresh. Ila kuna kitu kimoja ambacho mi huwaga najiuliza sana.
Naam. Yeah.
Wewe unadhani kwa wewe mwenyewe unavyoona.
Mimi sehemu endelea kidogo, mimi niendelee na interviews.
Tupige zetu story.
Yeah.
Wewe unadhani kwa nini kitu gani ambacho kimepelekea platform
Yeah.
kwenye ile crew ama gang ambayo mlikuwa mna hustle, Naweza nikasema ama kujaribu kusema kwamba wewe umetoboa au wewe umesogea.
Yeah. Yeah.
Wewe unadhani ni nini?
Nadhani kwanza ni Mwenyezi Mungu ndo anajua plani zote mpaka mimi kufanikiwa, lakini pia timu ambayo niko nayo ni timu ambayo inapambana, na kwa sababu inaamini pia platform ni ugali wao, kwa lazima pia upambanie. Na nadhani juhudi zangu pia, namna ambavyo naishi na watu ambao ndio nidhamu hiyo, unaelewa namna ya kuwa treat watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu naamini kila mtu ambaye yupo kwenye mzunguko wangu ana shughuli zake za kufanya. Kwa nini asizifanye shughuli zake, azifanye shughuli zake akiwa na mimi, unaelewa? Kwa hiyo lazima ni respect time ya mtu ambaye ananipa na haso zote ambazo tunapambania kwa pamoja. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimeweza kunifanya mimi niweze kuwa hapa.
Okay. Una ujuzi wa DJ pia, pengine wewe unao tu hujaamua kutuonyesha.
Tunajifunza funza.
Ndo naona hapa. Njoo.
Tunajifunza. Utaniua.
Asikuui, yani nilivyoingia tu nikasema hii kweli nyumba ya mwanamuziki.
Okay. Sasa hiyo hapo hiyo. Bwana meneja hapa, ili tukiwa tunapata shows kukiwa na, kwa sababu mimi na manager.
Meneja anataka DJ kabisa, habari kila sehemu. Msanii sina kuaga ni platform ya kupata riziki watu wengine DJ.
Ano, kwa sababu kwenye shows inakuwa mara nyingi unaona kuna tofauti, mnaweza mkatofautiana na DJ ambaye amekuwa pale, lakini ukiwa na mtu wako ambaye yupo kwenye timu mnakuwa mshapanga kila kitu, msha practice, mkifika pale ni kugonga tu. Kwa hiyo meneja yupo kwenye ku practice nini nini.
Ila kuna muda ukipata time unakaaga hapo unagusa gusa.
Sijai kugusa.
Kwa umemwekea meneja hiyo.
Sijai. Meneja yeye ndo anagongaga.
Meneja bwana. Meneja bwana. Alafu kitu ninachokipendaga, njoo njoo, mgeni nimekuja bwana.
Okay.
Alafu kitu ninachokipendaga wewe na meneja yako, yani mmekuwa kama washikaji yani.
Yeah. Yeah.
Aha. Sema huyu dada bwana kaamua.
Yeah.
Kwa dada ndo alikwambia bwana msanii nunua, nataka hiki nunua hiki na hiki jikoni, ama yeye ulimpa hela anunue?
Hamna, mimi kupika vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kupika na vijua. Kwa hiyo waga tunanunua.
Vyombo yani inamaanisha.
Sasa vyombo si vinajulikana. Mimi mzee nimekulia kijijini huko. Kwa bi mkubwa alivyokuwa ananunua vitu tunaona hiki kinatakiwa hiki. Kwa hiyo maisha ya kibachela pia lazima uwe unanunua, unajua vitu vya kutumika nyumbani.
Au sio? Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo ulivinunua.
Nimeingia dukani, chukua hiki, chukua kile, au sema tu ndo mastili wao hujayakuta.
Basi
Ila ananuaga kila kitu, dada akija anafanya tu.
Na, oya, angalia kwa platform hadi kuna vyombo juu nini fresh. Yaani akioa hapa.
Anapopanga anapanga vizuri sana.
Ewa angalia kapanga sufuria yani 1 2 3. Hii hapa bara. Alafu kuna mpaka nanili. Seti ya sehemu 4.
Ya jiko.
Kweli.
Si ndio?
Platform.
Naam.
Wakati naingia
Yeah.
nikasema jamani, mimi nilidhani labda nikija hapa na kukuta labda pengine umevaa pensi huko nyumbani, lakini wewe ni umewaka yani kama umetoka kufanya video.
Yeah. Yeah.
Unapenda sana kuvaa.
Hilo bango hilo.
Okay,
Hilo.
Bango hilo.
unajua bwana, ukitoa mambo ya music, watoto wa kike pia wanapenda namna ninavyoonekana. Lakini hata pia kuna washikaji pia ambao na inspire namna ninavyovaa. Wanapenda kwa sababu tunaona DM huko namna watu wanapo appreciate, bwana noma. Kodi noma sana leo. Kwa hiyo always mimi napenda nionekane niko smart yani.
Okay. Hivi kwenye friji yako kitu gani hakikosekana?
Huku kuna majuisi, lakini kipindi sasa kuna majuisi niliyanunua. Kipindi nilikuwa napenda sana juisi, lakini sasa hivi nimeacha kabisa na kama mwezi sasa, si ndio manager? Sijui juisi lini.
Umeanza gym ni?
Sijaanza gym lakini najaribu kwanza kuweka mwili wa comfortable. Nipunguze unene kidogo. Kwa hiyo majuisi yalikuwa hakosekani.
Sema meneja anakupambania.
Meneja lazima apambane kwa sababu
Meneja, yaani meneja ukitaka mziki naye, wewe shindana naye mtu ashindane kuhusu platform. Wewe tena meneja umuwezi. Anaweza kashindana na watu hata 6.
Na ilivyo sasa mimi ambavyo tumekutana na ndugu yangu. Yaani sio kwamba tulipanga bwana wewe tufanye kazi, Ni namna tu mwenyewe nilivyokuwa namshobokea. Bwana bro, hebu sikiliza hiyo. Si unaelewa eh? Bro bwana na shoot bwana, hebu njoo. Hiyo kwa yeye mwenyewe akaona mbona kama kuna nafasi naweza nikashare kwa mdogo wangu. Kwa hiyo ndio namna ambavyo ilivyotokea.
Basi mimi meneja nilikuja kujua kweli ana mapenzi ya dhati na msanii wake kipindi ambacho unatoa ngoma yako na Ruby ile.
Umeona? Nikampigia meneja nikamwambiaje? Hii kiki. Hamna hiyo kweli kama hii kiki. Meneja nilishindana naye hadi nikakata simu.
Bana, mipango ilikuwa mingi.
Nyumba yako na vyumba vingapi?
Ina vyumba viwili. Yeah.
Njoo basi, mgeni si nimekuja unitembeze.
Ina vyumba, okay. Ina vyumba viwili. Huku ni changing room.
Subiri kwanza kabla kwenda chini. Huko wapi huko?
Huku ndo pa kupumzika sasa.
Kwa kupumzika.
Pa kupumzika.
Tuenzetu basi. Kuna mgeni.
Kuna mgeni kapumzika kidogo, kwa hiyo
Kuna mgeni. Sasa mgeni hujamwambia Kamila kuja atoke.
hamna. Wengine hawapendi kuonekana kwenye makamera. Yeah.
Ndio sio.
Yeah.
Kwa watu wengi.
Kwa leo, lakini kwa next time lazima nikukaribishe nikwambie bwana, sasa leo tufanye hivi.
Ehe.
Session hii ni ya hapa labda na changing room, next session.
Ehe.
Bwana njoo sasa session ya chumbani.
Sawa.
Labda ndio itakuwa poa.
Poa. Huko tu changing room.
Yeah.
Showbiz.
Bwana karibu karibu.
Yeah, changing room. Hapo naweza nikaondoka na raba moja leo.
Kama kuna mguu na kutosha family ya. Miguu iko kama hapa.
Okay.
Miguu kama yote hiyo. Kuna Jordan.
Platform.
Yeah.
Vitu vingine viko huku vipya.
Bana.
Au sio? Hivi una utaratibu wako wa kununua nguo ama utaratibu wako wa kununua viatu waga unafanyaje? Ni naangalia, yani kwamba labda mpaka uwe na show ama kila weekend ama
Naangalia na nguo kwanza. Mara nyingi kama niko na mitikasi, lakini kama siko na mitikasi nanuaga tu nguo za kawaida, lakini viatu kuna meneja wangu mwingine anaitwa Ramso. Naye kaoa juzi hapa tumetoka kusherehekea.
Okay.
Uwaga ndo namwagizaga.
Alafu nimesikia ulikuwa umeshuti na video kabisa.
Lazima utumie fursa baba.
Sema nasikia lakini umegharamika sana. Kuna vitu ulikuwa unavitaka kwenye ile harusi.
Yeah. Bwana kwanza ilikuwa mtiti.
Nasikia na wewe afu suti ulovaa pia nimeona. Wewe utaniuliza nimeona wapi ndio uje nafuatilia. Huko kuna pia kuna viatu.
Huku sikuonyeshi huku, lakini
Ngoja niangalie mimi tu.
kuna baadhi ya nguo tu na viatu ya.
Sawa.
Yeah.
Sawa, nishaona sasa changing room bwana.
Yeah.
Siwezi kuondoka mimi bwana, lazima unipeleke chumbani nione unapolala.
Ngoja hujataka kuniamini bwana Swale. Eh?
Nipeleke tu nione. Kwani kuna shida gani?
Shida mnasema mazingira yako sawa.
Mazingira yako sawa? Kidogo tu tuangalie tu. Tuone tu kidogo.
Anyway, poa.
Okay, poa.
Okay.
Showbiz.
Bwana, haya karibu ndugu.
Bwana platform anasema chumbani hakuko sawa. Sasa hivi ndio hakupo sawa, kwa sababu kuna kuwaje?
Mimi sipendagi tu haya mazingira. Unajua ndo mazingira ya kupumzika.
Yeah. Shekhe. Inga miko ngapi?
Hii 6 kwa 6 hii.
Adadeki. Shilingi ngapi?
Hii imekosti kama 1.5.
Hii ndo maana halisi ya msanii. Hapa muda wa kuchati hapa, uongo?
Hapa muda wa kuchati.
Au sio? Hapo ndo sehemu ya nguo. Njoo basi.
Hapa ndo sehemu ya nguo, hapa ni nguo ambazo sivai sana. Hapa ndo sehemu yangu pendwa hapa ya nguo ambazo nazi.
Sehemu pendo. Unaweza nikapata zawadi, t-shirt mpya ipo.
Si ndio?
Umepata kidogo?
Zipo huku.
Huku ndo kuna kama mipambo, au sio? Na huko hebu ngoja nichungulie huku mimi.
Mipango. Bwana Saleh, hatimaye leo umenibamba bwana.
Leo nimekubamba vitu fulani vya suti.
Bwana.
Hatari. Gari iko wapi? Hivi unapenda kudrive mwenyewe ama unakuwa unapenda mtu wa kudrive?
Mwanzoni nilikuwa napenda sana kudrive mwenyewe, lakini sasa hivi mara nyingi timu yangu tu ndio inaendesha.
Okay. Hivi kwenye ngoma zako zote ambazo umeimba, hivi ngoma ambayo kwako kali au ina historia, tuachane na chuki.
Yeah. Baby. Okay.
Yaani unaiona kwako kali unaipenda kuliko zote.
Wimbo wa Baby.
Baby, kwa nini?
Kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa pia kuna mtu namplease yani, alafu alikuwa hapendi tena kwenye situation ya mapenzi. Yeah, kwa hiyo ni favorite.
Okay.
Yeah.
Poa. Ndinga iko nje.
Yeah, ndinga kwanza.
Tuanze tu. Leo tumalize na ndinga.
Okay.
Showbiz.
Juzi umeona umepiga bonge moja la suti kali.
Bwana, ile suti ilikuwa ya kwenye harusi ile.
Harusi ya tajiri yangu naye. Kwa hiyo siku hiyo nimeimba sana.
Uliimba sana?
Nimeimba sana kwa sababu ni kama unalipia fidia
Lazima fidia.
ya wana wanaokupambania.
Meneja yeye sijui siku akioa, sijui siku ya birthday yake, sijui utalipa fidia vipi.
Nakwambia huyu nadhani akioa huyu. Kwa sababu si hatujawahi kufanyaga birthday. Hivi unaweza uka imagine sijawahi kufanya birthday wala hajawahi kufanya birthday.
Hamjawahi kufanya birthday? Basi utengeneze kitu fulani hivi, yani labda hata miaka 5 kwenye game, yani miaka 5 yako, yani kitu fulani hivi.
Yeah. Sasa hivi tupo tunajiandaa pia mwakani nitengeneze album kwa sababu EP tayari watu tulisha hapa. Kwa hiyo nipo kwenye kuseti mipango kidogo kwa ajili ya albamu yangu ya mwakani, na naamini itakuwa albamu ya kipekee yenye utofauti pia.
Sema nilipenda hata ile event ya warehouse ile.
Yeah.
Yes. Yani ilipangwa, yani ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho mimi binafsi sijajua kwa wengine, lakini naamini hivyo kama mtu anafuatilia muziki.
Shukrani. Yeah. Yeah, kila mtu pia alinipa sana hongera.
Yani kama ukimtaja tu platform ama ukimuona ukimsikia, kuna picha fulani ya kile kitu anakileta kinakuja, kwa sababu tumezoea kwa labda vitu kama vile labda atafanya wasanii wakubwa sana, na ukizingatia location kama ile, vitu kama vilivyofanyika vile, kwa wasanii wadogo huaga mtu anajichukulia kwamba mdogo anafanya vitu kwa udogo, lakini kitu ulichokifanya, yes, ni kitu kikubwa ambacho
Yeah. Inakuja. Kubwa, yeah, kabisa. Yeah. Sure. Bado sina watu hivi, yeah, lakini yeah.
umekifanya. Turudi kwenye kazi mpya nyingine, ukiachana na hii ya Lava Lava, wakati tunasubiria video.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Ambao umenipiga kwamba nimeshuti hapo hapo.
Au nimetoa exclusive hiyo. Meneja mwenyewe atashangaa.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi meneja nimemwambiaje? Mimi namkubali platform. Kwa hiyo mimi ni lazima nyendo za msanii zote nizifuatilie.
Kabisa.
Wewe mwenyewe utashangaa. Meneja mimi nimejua, meneja msanii ameshuti video kwenye harusi, siongei sana, habari nitazitoa, lakini kuna video ameshuti harusini au mpaka ukumbi nitakwambia wapi.
Yeah.
PSF Power sijui wanaitwa pale Mlimani City.
Yeah.
Au uongo?
Hapo zamani TV walikuwepo kwenye kitchen party hapa.
Alikuwepo? Kumbe.
Zamani TV.
Bwana, ilibidi nitumie fursa kwa sababu wimbo ambao naenda kuutoa ni wimbo wenye mahadhi ya watu ambao wanaoana, lakini watu ambao pia wapo kwenye mahusiano mazuri ya kupendezana. Kwa hiyo niliona ni nafasi yangu mimi pia kufanya kitu ambacho hata kwa bwana meneja pia kitakuwa ni kumbukumbu kubwa kwake, kwa sababu kila akiitazama video YouTube atakuwa anajiona yeye na mpenzi wake. Kwa hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya fadhila yangu pia kwa tajiri yangu pale.
Okay. Unajua platform, miongoni mwa nimekutana na wasanii wengi sana, lakini baadhi, yani miongoni ama baadhi, naweza nikatoa tu mifano miwili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wewe, kuna Chino.
Yeah.
Ni wasanii ambao kiukweli, yani unapokutana na shabiki, unapokutana na msanii mwenzako, mtangazaji, anapokupigia simu, yani ni mshikaji ambaye yuko charming, yani wasanii hawajisikii, yani hamvimbi.
Yeah. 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 Yeah.
Hivi ni kwenye misingi ambayo labda mmepewa ama ni tabia ambayo mmekuwa nayo, kitu hichi ambacho kinapelekea mimi ninakupa siri, hata baadhi ya watangazaji waga wanasema kwamba yani mtu ana enjoy kusupport kitu cha kwenu kwa sababu anavyokutaka, anavyokutafuta, yani waga unatoa ushirikiano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukiachana mbali na wewe hadi meneja. Sawa? Meneja hiyo serious kabisa.
Yeah.
Hata kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Yani meneja hata kama unamlaumu, yani unamlaumu, hey, lazima atashuka. Ingawa muonekano wake alivyo, unaweza ukasema
Kwa hilo pia mimi ni shahidi, kwa sababu sometime mimi naweza nikazingua. Na tukawa tumetofautiana, lakini unaweza ukaona kabisa anajua kabisa huyu ni mdogo wangu na yeye ndio mtu mzima. Kwa hiyo unaona kabisa anatengeneza mazingira ya wewe kujiona kwamba mbona kama ninachofanya sicho nakosea. Kwa hiyo anashuka yeye mwenyewe mpaka unaona mimi ndo nimezingua, lakini bro anakuwa mdogo, sio unaweza kuweka jambo liende sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana moyo wa kipekee sana.
Anapenda kutaka vitu viishe, musovu vimalizike.
Yes. Yeye apendagi matatizo.
Alafu anakuaga yuko fasta kabisa, basi naomba nisamee mimi ndugu yako.
Apendagi shari kabisa. Yaani hata kwenye ugomvi hivi. Meneja tu nini utazinguana naye, mtapigana, nini kitaendelea? Mtaumizana, mwisho wa siku mwanze kutoa magharama. Vitu vingine epusha viende. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendagi shari yani.
Sawa.
Yeah.
Poa. Tukiachana na hiyo, kuna vijana sasa hivi ambao pia wanaanza, naamini wapo wengi DM wanakufuata.
Yeah.
Bro, nataka kuwa kama wewe, sijui ni support, sijui nini.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Kuna elimu maybe unaweza ukampatia, yani kwa ufupi, platform alianzia wapi, alizaliwa wapi, alipita wapi, changamoto zipi, aliaso vipi, mpaka sasa hivi upo kwenye sehemu ambayo Tunakuangalia, tunakusikiliza na tuna enjoy.
Yeah. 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 Nitaweza kuongea kwa uchache kwa sababu nikisema niongee vyote nitawakatisha tamaa pia wengine, unaelewa?
Yes. Watu malizi.
Lakini platform kama platform, ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Korogwe vijijini huko. Ndo nilipozaliwa. Mziki mi nilianza rasmi 2013, lakini ile hustle really kabisa ni 15. Yaani kujikita moja kwa moja kwenye mziki ni 15. Niliingia pia Mkubwa na Nawe ya 2016, nikakaa 1 year nikaondoka, ushaelewa?
Ish.
Nikaanza kujipambania. Kikubwa mimi ambacho kimenifanya kuwa hapa ni kuamini kwenye kile ambacho nilikuwa naona kabisa hiki kitanipa mafanikio, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa kutulia sehemu moja. Kuna studio moja ipo Kibaha kule. Kimambo kipindi hicho bado pia naye haja nini, ndo anampigia gigi na mpapapa ile.
Yeah.
Alikuwa kwenye hiyo studio. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa naenda Kibaha, kipindi hicho naishi Kimara mwisho kwa sister yangu pale. Kwa hiyo nilikuwa natoka pale naenda Kibaha kutafuta tu nafasi hata kumwandikia mtu, si unaelewa?
Okay.
After hapo nikaja Mbezi Beach, kuna studio moja alikuwa ana manage Swebe Santana. Nikaingia pale pia nikakaa. Nilikaa pale kwa muda mrefu sana, kuanzia 2018 mpaka 2020. Mwenyezi Mungu ndo akajalia nikatoa wimbo wangu wa kwanza ule wa Chuki.
Yeah.
Lakini kwenye hizo hustling hapo katikati kuna vitu vingi, kuna kulala nje, kuna kukosa msosi, unaelewa? Lakini vyote ni sehemu ya wewe, ni challenge ya wewe kukufikisha kwenye kile ambacho unaamini kitakufikisha. Lakini ukitoa mambo ya mziki pia tushaikuwa mafundi aluminium, ushaelewa, tushaikuwa wazee wa simu za kati zile papa pa, ushaelewa Lakini zote nilikuwa ni kwenye kujitafuta na kuhakikisha tunakaa kwenye nafasi ambayo itakuwa sahihi na tutakuwa mwongozo mzuri kwa jamii.
Do. Eh? Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamshauri kijana ambaye ana talent ama ana kipaji ni kwanza aheshimu muda ambao upo sasa hivi, lakini pia ajue anachokitaka ni nini. Ukiwa unajua unachokitaka ni nini, lazima utaonyesha discipline kwa kila kitu, yani kwa kila mtu ambaye anakuzunguka, kwa sababu unajua wewe unachokitaka ni nini. So discipline ni muhimu, lakini Mungu ndo kila kitu.
Moja kati ya hustling ambazo umepitia nyingi sana, kama mpaka umesema kwamba ukiziongea unaweza ukamkatisha mtu tamaa, lakini wakati huo huo inaweza ikawa ni funzo kwa mtu ambaye maybe sasa hivi anapitia.
Yeah. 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 Yeah.
Kitu gani ambacho ni kigumu sana ambacho uliwahi kukipitia kwenye kupambana kwako, ambacho hata yule ambaye sasa hivi anapitia anaweza akasema kumbe haya ni mapito tu, naweza na mimi nikaondoka hapa nikaenda sehemu nyingine? Ni kitu gani?
Cha kwanza ni kuaminiwa. Sio rahisi mtu kukuamini tu kwamba hata kama unajua kuimba wewe kama nani, lakini kuna ile passion tu ya mtu, yani kukukubali wewe. Sio kila mtu anaweza kukukubali kama unavyoelewa kwa sababu ya kipaji chako. Kuna juhudi zingine ambazo unatakiwa uzionyeshe binafsi. Ushaelewa? Kwa sababu kipaji kipo. Una kipaji lakini hauna juhudi, hauna nidhamu, mtu hawezi akaona. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinani challenge kwenye music, mara nyingi vijana tunakuwa kwenye mahusiano sana, ambapo tunakuwa tunajitafuta, si unaelewa? Unakuwa unatafuta riziki lakini pia unakuwa unamwenzia. Ushaelewa? Kwa hiyo na hiyo nadhani ipo, na hata vijana ambao wanajipambania sasa hivi sio kwamba hawana, wanaishi kwenye mahusiano, lakini mahusiano yanaweza kuwa ni changamoto.
Yes.
Mimi kitu ambacho kiliniumiza sana na pengine ndo sababu ya mimi kuwa hapa ni mahusiano. Unaelewa? Nilishakuwa na mpenzi, na mpenzi ambaye niliamini kwamba kwenye kila ninachokipambania mimi na yeye hata kuwepo, lakini end of the day alikuja ku give up na kuona kwamba kitu ambacho mimi nakifanya sio kazi.
Do.
Unaelewa? Kwa hiyo mtu akisha kuambia hivyo na kama unampenda, unaweza ukaacha kile unachokipambania ukamfuata mpenzi, si unaelewa?
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo mimi niliamua kuachika na mpenzi wangu ili nipambanie mziki, si unaelewa? Kwa sababu neno la mwisho alilotoa ni kwamba hawezi kuwa na mtu ambaye hana kazi.
Okay. Du.
Ushaelewa eh? Ehe. Na kiukweli ilikuwa sio kazi kwa sababu huingizi chochote. Sometimes demu anataka hiki na huna, unaelewa?
Hauna.
Kwa hiyo inakuwa ina kucost. Kwa hiyo pia ilinipa stress kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano na nilishamzoea, kwa sababu kwenye mahusiano kuna kitu mazoea. Yaani ukiondoa tu mapenzi lakini kuna kitu mazoea. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo nilimzoea kwamba akiwa tu kwenye pati ya maisha yangu kuna vitu ambavyo vinanipa mimi nguvu na kuendelea Kwa hiyo ilinisumbua sana na ilinichukua time pia, nilirudi hadi nyumbani, so unaelewa. Yeah, kurudi nyumbani nilikaa sijui miezi 3, nikarudi tena Dar. Kurudi Dar nikaanza tena kupambana, lakini still kwa sababu nilikuwa nampenda, nilikuwa napiga simu. Ushaelewa, kupiga simu kwao ndo vile vile. Kwa hiyo mahusiano nadhani ni challenge kwa vijana sana ambao wanatafuta.
Okay. Kuna kuhusiana na welding umesema kuchomea, ndio.
Yeah.
Hiyo ulifanyia wapi na kwa muda gani?
Kimara. Hiyo nilifanya, hiyo ndo kazi yangu ya kwanza nimefika Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya site tofauti tofauti, lakini ofisi zilikuwa Kimara Korogwe pale.
Okay.
Nimefanya kwa mwaka zaidi na miaka 2 na kitu nadhani. Nimefanya, na pia challenges zilikuwepo, si unaelewa, kwa sababu unaweza ukaenda site ukishamaliza kazi ya watu pale, ile inakuwa bado sio kazi ya bosi. Kazi ya bosi ni kuiweka, kishiweka kwenye nyumba yake, ndio unamwambia bosi kazi hapa. Kwa hiyo kuna vitu huwaga vina happen, unaweza ukaenda kuweka dirisha, kioo kikaachia, hiyo inakuwa hasara kwako, unatakiwa wewe ulipe.
Du. Kwako ya kwako hiyo.
Yes, sio ya bosi tena, si unaelewa, kwa sababu bosi amekupa hela yeah, isha kutokea ambayo ilinikata hapo, si umeona na hii alama ilinikata kioo
Ilishai kutokea? Kwa unafanya ukalipa.
kwa muda huo. Sikuanza kulipa, ilibidi niongee na bosi. Sasa bosi ndo alinikata kwenye ile ile kazi ya malipo, si unaelewa, kwa sababu inavyokuwa ukipata kazi huwezi ukaenda kuifanyia kwenye ofisi nyingine, kwa sababu si hauna ofisi.
Kwenye malipo.
Pale pale ofisi ambayo umejifunzia wewe ndo unaipeleka hiyo kazi, mnagana na wenzio, mnachangamkia kazi pale, kama ni kiasi fulani kimetoka. Kwa hiyo bosi tena anakata kwenye ule ule mshahara wako ambao unatakiwa ulipe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata hela ndogo sana mshahara, na huku tena bado una maumivu. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa pia ina changamoto, lakini ni kazi nzuri. Kwa hiyo umakini ndio ulikuwa unahitajika sana. Kwa after hapo nilivyoona mbona sielewi, ndo nikaingia kwenye mambo ya simu nini. Yes, kuzirestore, kuzirefresh hizi simu ziwe, yeah.
Kwa pia umepiga wapi ulikuwa unafanya Kariakoo?
Hiyo nilikuwa Kimara mimi.
Kimara hapo hapo.
Kimara hapo hapo, ambazo simu zenyewe baadaye ndo nikaja kujua kwamba zile simu zilikuwa za wizi, si unaelewa.
Du, hauja kupatana na mswala kama huo wa mtu
Msala ulitokea ndo tukaachaga hizo mambo.
ilikuwaje huo mswala mpaka ukaja?
Okay, nili refresh simu ambayo simu akauziwa mwanangu, ambayo mwanangu ni fundi welding. Ushaelewa? Kuuziwa ile simu, mshikaji wakatrack ile simu ikaonekana ipo, kwa sababu unapo ilistore simu sio kwamba unafuta kila kitu. Ile email number kama mtu anayo kuipata simu yake ni rahisi. Ushaelewa? Kwa hiyo walitrack wakaipata ile simu. Kwa jamaa akaja akamchukua pale, akamuuliza simu amekuuzia nani? Akamtaja alomuuzia. Mwana ikabidi kwa hiyo jamaa wakati anafuatwa sasa, mshikaji sijui alimtumia message mwana, alafu mwana mimi nilikuwa nakaa naye ghetto. Kwa sababu huyo mwana ndo alikuwa ananiletea hizo simu, then mimi nazitengeneza ananipa changu, tulikuwa tunakaa ghetto moja yani.
Du. Za simu.
Lakini nilikuwa sijui mimi simu anazitoa wapi, si unaelewa?
Du.
Ehe. Kwa hiyo mwana sijui akamtumia message, wewe bwana niko na wazee hapa. Kwa hiyo kama vipi? Kwa sababu simu ulioniuzia jao. Jamaa anambia kuna wazee wanakuja hapa. Unakumbuka simu hivi na hivi tulimuuzia mwana? Nikamwambia bwana ile simu ya Arusha. Kwa hiyo nikaondokaga hadi Kimara pale.
Du.
Yes, nikaenda zangu maeneo ya Ubungo pale, nikawa na chill Ubungo kama mwezi hivi, then nikarudi Kimara, mambo yakawa yamepoa. Kwa hiyo nikaachana kabisa na ile mishe, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya nikiamini ni sehemu ya kazi ya kujipatia riziki, lakini kumbe ilikuwa ni kazi hatarishi, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo nikaachana nazo sasa, nikaona ngoja ni focus kwenye music sasa. Nisimame nipambane na muziki, ndo hizo kwenda Kibaha. Nilikaa Kibaha kama mwaka. Studio tu, nalala studio, si unaelewa? Ukiamini kwamba ipo siku utapata nafasi. Nimetoka Kibaha ndo nikaja Mbezi Beach. Nikaendelea kuhaso, kuhaso, kuhaso. Mwisho wa siku alhamdulillah Mwenyezi Mungu naye akaona kweli kijana na matamanio na ana kusudi ya kile ambacho anakipambania. Nikapata nafasi, wa Tanzania wakanisikia.
Nataka hapo kwenye Tanzania kukusikia.
Yeah.
Yaani hapa kwa wewe mwenyewe.
Yeah.
Pengine sisi tuna story yetu ama tuna voice sisi, lakini kumbe sivyo hivyo.
Yeah.
Watanzania kukufahamu. Yaani hapa hatukufahamu kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini mara pap Watanzania tukakufahamu.
Yeah. Yeah.
Nini hapa kili connect ama kulifanywa nini hapa?
Okay. Yeah, nadhani hiyo ndo big step ambayo hata kijana ambaye ana hustle anatamani kujua imekuwaje mpaka ukanini.
Yes. Yeah.
Okay, mi nilifanya wimbo wangu wa Chuki. Wimbo wangu unaitwa Chuki na ni wimbo ambao kwa 80% ulikuwa unaelezea yale mahusiano ambayo nilipitia. Ushaelewa? Kwa hiyo ule wimbo nilivyoutoa na kipindi kile Masuala ya TikTok bado hajaingia.
Yeah.
Umeshaelewa? Ni wimbo ambao ulikuwa unaelezea mahusiano 100%. Na wakati nimeupandisha ule wimbo, Juma Lokole pia aliposti. Ushaelewa? Lakini wakaanza kujisnap wa dada wa town wakina Kimnana nani nani. Nikaona mbona kama kitu kinaenda, so unaelewa?
Yeah.
After hapo tukaja tukashoot video. Nadhani pale safari yangu ndio ilipoanzia, kwa sababu huo wimbo wa Chuki hata wakati namna nautoa tayari kuna mtu ambaye alikuwa anawekeza pia. Aliona bwana dogo alikuja pale studio, bwana nataka niwekeze hapa, ambapo ndo nilikutana na bwana Edson kwenye kazi yangu ya pili, na ilikuwa ni Naogopa. Yeah. Kwa kwenye ule wimbo wangu wa Chuki ndo alitokea mtu kuwekeza pale.
Okay.
Kwa yote na yote, lakini hata kama utapambana, lakini sijui kwa sasa hivi kwa sababu ya TikTok imerahisisha, unaweza ukaachia tu kazi TikTok ikaenda watu wakakuona na ukatusua. Lakini kwa muda ule ilikuwa lazima, yani lazima swala mtonyo ilihusike.
Okay.
Yani kivyovyote vile.
Turudi kwa meneja pale mwanzo ulinigusia ukasema ulimsumbua sana, baadaye akaona yeye ngoja ukijana.
Yeah.
Hebu tupe hapo meneja ilikuwaje? Alafu nimuulize meneja naye alikuwa anaonaje hizo kero mpaka akaamua kufanya.
Okay, meneja mimi nimekuja kukutana naye kwenye kazi yangu ya pili Naogopa, ambayo ile management iliyonisign, niliweza kuambia bwana, kwa sababu nakumbuka nilipelekwa kwenye interview na meneja Doze ambaye ndo meneja Mabantu sasa hivi.
Ndio.
Yule ndo alikuwa meneja yangu wa kwanza.
Najua ndo mwanzo na anatuma link yule.
Yeah. So alinikutanisha, Doze alinikutanisha na Edson. Kunikutanisha na Edson, mimi nikaona mbona kama blaza ana jambo ambalo anaweza akashia kwenye team, vitu vikaenda. Mimi nikaongea na uongozi bwana, nikamwambia bwana kuna huyu pia nadhani ana nafasi yake. Kwa tukijoin pamoja tunaweza tukatengeneza kitu, na kweli walivyomcheki akakubali, ana support naye kwa nafasi yake. Kwa tukawa tunaenda. Kwa hata ilivyokuja swala la mimi na management kumalizana, nikaa sina management tena. Nikatulia kwanza. Nakumbuka nilikuwa nataka kuachia EP, ndo nilimcheki Eddie sasa. Nikamwambia bro, na jambo langu hebu sikiliza. Nikamwambia nzuri, sasa sikia mimi na mwanangu ana kamera, ulikuwa umepangaje? Nikamwambia mimi sina mpango wote, nimekutumia tu usikilize. Akaniambia basi wewe njoo tushoot. Wewe tafuta nguo hivi na hivi. Nikamwambia sawa, mimi nikatafuta nguo, nikaenda ofisini kwake pale, alikuwa na mwanae mmoja yupo Kinondoni. Akaniambia kaa hapo, namuita mwanangu ana shoot. Kweli tukashoot, lakini the time tuna shoot tumemaliza, nadhani kesho sijui tukaachia kazi. Ndo Ruby nikachekiwa na D-Fighter nadhani.
Yes.
Kama sio D-Fighter ni Sudi Brown. Bwana, inabidi uje uandike wimbo wa Sarafina na Ruby ambao ndio my number 1 ile.
My namba.
Yeah, you are number 1, sijui number 1.
Namba. Sio ameshuti kule uwanja wa Taifa kule.
Yeah. Yeah. Nikamwambia okay. Sasa wakati nimeenda pale, kumbe kuna wimbo mmoja unaitwa Rumba ya Bia niliofanyaga, Rumba ya Bia, yeah. Kwa hiyo wakawa wanaupenda sana namna ambavyo nimeandika. Kwa hiyo nilipofika pale ndo nikakuta biti, nikaandika goma wakalipenda, basi Mungu naye akaanza kufungua, akazidi kufungua. So hata namna ambavyo tumeconnect na Eddie mwenyewe akaona bwana mbona nimeconnect na dogo lakini vitu vinazidi kugrow.
Lakini kabla hapo ulisema ulimsumbua sana, yani bro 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 bro.
Yes, nilikuwa namsumbua sana kwa sababu hiyo time ambayo management imekufa, kila mtu alisambaratika.
Kama muda gani? Du. Na yeye pia alisambaratika.
Ushaelewa? Yeah, kila mtu alienda upande wake. Doze naye akawa anaanza sasa kutafuta time nyingine ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo nilivyoona kabisa Doze ananiacha, anaenda upande mwingine, mimi nikawa namcheki Eddie sasa. Bro vipi? Tunaweza tukaonana? Na kazi yangu hiyo sikilize bwana. Ah, kazi noma. Shela, akiniambia hivi poa, namtumia tena chuma kingine, si unaelewa? Kwa hiyo ilienda kama miezi mitatu minne hivi. Nilikuwa namcheki tunamtumia kazi.
Showbiz.
Bwana meneja, naamini, yani naamini kabisa ulikuwa una usumbufu wa wasanii wengi sana kutaka uwa support.
Ndiyo manager.
Naamini kwenye hilo. Kwanza kwa platform kwa mara ya kwanza kabisa, yani hujui wala uelewi, yani ulijuaje kama kuna platform? Then nataka kufahamu usumbufu wake aliyokusumbua, lakini baadaye mwisho wa siku ukamwamini, na ni nini ambacho kilipelekea ukamwamini na uko naye mpaka sasa hivi unafanya naye kazi?
Hadisi ya mimi na platform ilikuwa ya hela. Nilitoa platform kama msanii ambaye management yake inataka impromote, kwa hiyo alinipa kibunda.
Ndio.
Walivyonipa kibunda mimi nikawa napiga kazi, lakini sasa unajua ukiwa na ubinadamu kuna mshauri hapo, ukifanya kitu fulani kitakuwa kitu fulani.
Yeye akaona ni kitu kizuri, akaniunganisha na management yake, kwa hiyo nikawa nalipwa pia kwenye management yake.
Kwenye management.
Lakini kazi yangu mimi ni kumshauri msanii, bwana unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi kwenye story yetu, kwenye management yao, mimi ndo nilianza kutoka baada ya kuona vitu kama vieleweki hivi. Baada ya hapo nilivyotoka, naye alivyotoka akaanza kunitafuta. Sasa wakati ananitafuta, hata hiyo kipindi ambacho mimi nipo kwenye management yake, sikuwa kama manager, nilikuwa kama mshauri tu. Kwa sababu nipo kwenye hichi kiwanda kwa muda mrefu, najua vitu. Kwa akanitumia nyimbo, lakini sasa mwenzangu anitumie nyimbo kwamba mimi ni manager yake. Ananitumia nyimbo, hebu sikia hii. Sikia hii, lakini kumbe dhumuni lake pia ilikuwa anataka tupambane wote. Mimi nikawa nachukulia kumbe ni kutoa maoni tu ya nyimbo hii kali. Kwa hiyo mimi nikaendelea kali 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 hadi pindi aliponitumia EP kama alivyosema, aliponitumia EP nikamwambia bwana twende tufanye hiki na hiki na hiki, ndo nikamwambia tufanye video zile, tukafanya video, tupomaliza video ndo sikio nakumbuka nilikuwa na gari. Huyu naye alikuwa na gari, lakini gari yake kipindi hicho alikuwa ameinywa kidogo. Nikamwambia sikiza, kwa tutie mafuta, tukanunua vyakula vya kutosha. Nikamwambia sasa hapa tunachotakiwa kufanya, twende mguu kwa mguu kwenye kila media, tunaenda kuomba kwa please bwana msanii hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na tunaenda na wewe kwa sababu gani? Wewe tayari ushajulikana wewe ni mtonyo, wewe ulikuwa kwenye management.
Ndio.
Nikisema mimi niende kusambaza nyimbo zako, it means watu wataamini kabisa kwamba nimetumwa na management yake.
Umetumwa na management.
Lakini tukienda mimi na wewe physical kwamba bwana sikiliza, huyu msanii sasa hivi ana management, mimi nampambania tu kama rafiki, so msupportini. Ndio tukapiga vile. Bahati nzuri wakati tunafanya hizo harakati ndio kupigwa simu na kina D-Fighter na kina Sudi Brown. Ruby, Ruby vitu vimeenda viral. Wakati sasa tunaanza siku ya kwanza tu tunaanza kupambana, kila kitu tukifanya mbona kinaenda kwa wepesi. Nikamwambia mzee mboka tunanyota mimi na wewe. Ruby huyo hapo, umeshaelewa. Ruby drama zikaendelea, vitu vikaenda viral, ngoma zikakimbia, umeshaelewa. Mpaka hapa tunapofika. Unajua kingine, mi watu wengi wananisumbua, wengi sana, wakubwa kwa wadogo. Kuna wasanii wakubwa wengi wananisumbua. Sitaki kutaja ni nani, lakini wanaona ndani yangu kuna kitu before hata ya platform. Lakini sasa unajua nimehisi ni kama Mungu tukapanga. Kwa sababu ukisema mimi nimefanya fanya vipi hadi platform kufika hapa, mimi nasema ni Mungu. Hata platform ukimuuliza ndio atakwambia hivyo hivyo kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku ni Mungu.
Okay.
Kwa sababu hatukuwa na strategic ambayo rasmi tukasema bwana tukimwambia mtu hivi akipita atatoboa, hapana. Lakini ni Mungu kukutana, kushirikiana. Hata mwenyewe unaona tunavyoishi mimi na yeye. Kama sio mtu na meneja yake, ni kama tu mtu na rafiki yake tu amekutana sehemu hivyo yani.
Yeah.
Umeshaelewa. Hicho bwana Saleh.
Kuna kitu kimoja ambacho kipo na naamini pia mwenyewe unakiona.
Yes.
Unaweza ukakuta msanii, sawa, msanii na meneja wametoka mbali sana mpaka kufika sehemu tayari wanafanya kazi nzuri, lakini wanakuja kuachana huku mwishoni. Kuna ambao unaweza kukaa upande wa msanii waka meneja kazingua, kuna ambao wamekaa upande wa meneja, yani msanii baada ya kujipata kazingua. Labda kwa uelewa wako ama kwa experience ambayo uko nayo, unadhani huaga kuna nini pale katikati?
Unajua bana, mafanikio ndo yako hivyo. Tokea dunia ianze, yani mafanikio, yani mkifika kwenye peak fulani kuna vitu tu automatically vinakuwa vinaenda tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa sababu platform wanavyozidi kwenda juu, kuna namna ambavyo ye mwenyewe kuna vitu vitabadilika automatically. Sasa kuna mawili, Mungu amsaidia vizoee mapema au Mungu amsaidia vizoee baada ya kupata tukio bovu. Kwa hiyo sasa mimi na yeye najitolea mfano, mimi na yeye tunaishi kwa mifano kila siku. Hata yeye mwenyewe huwa anachoka mimi kumhadisia, lakini namkumbusha kila siku, bwana unaona hivi. Pia mimi mwenyewe naomba kwa Mungu, bwana sikiliza, kikubwa hapa. Yeye anasemaga na nini vitu kibao. Moja ya ahadi anayosema, nitakununulia gari. Nikamwambia sikiliza, usiseme utanunulia gari. Pata hela ununulie gari ndio nitaamini umenunulia gari. Lakini pia muombe Mungu akupe moyo huo huo na shetani wakae mbali na wewe ili mradi uweze kununulia gari. Kwa hiyo kikubwa ni Mungu, unamuomba Mungu kwa sababu mapambano ni mengi, na mimi namuamini, namwambiaga kila siku. Mimi sitaki wewe msanii wangu tu. Lakini mimi nataka wewe mfanyabiashara mwenzangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kutupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaweza tukamkumbatia na tukaenda naye kwenye safari moja bila mimi, kwa sababu nikimnang'ania huyu hatakuwa. Kuna sehemu itahitajika labda mawazo ya watu ambao wamenizidi mimi, umeshaelewa. Kwa lazima tuwakaribishe kwenye ulimwengu wetu ili huyu akue. Kwa hiyo mimi nawaambia kila siku tusiwe wachoyo. Kama riziki yetu tunatakiwa tupate watu 30, basi tuunganike na watu 30 tuweze kupata.
Mara nyingi pia hata mameneja wengi, sisemi kama hata nikimbia, lakini na kwa sababu mimi nipo kwenye hichi kiwanda kwa muda mrefu, watu wanataka kuwa wao tu mameneja. Hawatakagi watu wengine kuwaruhusu waingie kwenye huo mzunguko. Mimi naweza nikawa personal manager, lakini kuna mtu anaweza kawa business manager, kwa mtu mwingine anaweza kawa marketing manager, umeshaelewa? Kwa mtu mwingine anaweza kawa branding manager. Kwa sababu mimi naweza nikawa personal kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ukiondoa manager ni rafiki yangu au mimi ni rafiki yake. Kwa sababu kuna muda honestly, yani akiwa mbali na mimi kuna muda tu naweza nikamchunika sana, ngoja nimkazie leo, ngoja nikae peke yangu, lakini automatically tunaona simu imeingia au mimi mwenyewe nampigia tu simu, namwambia wewe uko wapi? Ah bwana, mimi siwezi kukaa peke yangu. Nakufuata huko ulipo. Umeshaelewa bwana, bwana mimi niko mbali, mwambia rudi bwana. Rudi, unakuta hapo nasingizia da, hiyo sio brand, brand unaiharibu, unabidi urudi ukae utulie nyumbani, mradi namtengenezea tu mzunguko arudi nyumbani akitulia. Mimi niko pale, yuko pale, hata kama tuchezi game. Najisikia tu ndio automatic tumeshakuwa marafiki, lakini pia tunamuomba Mungu tusiwe mifano ya kutolewa kama watu wengine yani. Bwana alikuwa na meneja yake, alikuwa anapendana, alikuwa kama mtu na pacha yake, afu mwisho wa siku kiko wapi? Kwa hiyo
Kwa hiyo nyuma ya platform uko tu wewe ama kuna labda kuna watu wengine ambao wako nyuma hawataki kujionyesha?
Mimi na mwanangu tuna Aba, tuna mwanangu mmoja anaitwa Ramso, ana kaka yake anaitwa Bigo. Kuna katimu fulani hivi, lakini mara nyingi utatuona sisi kwa sababu ndo watu ambao activation kubwa tunafanya sisi. Sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini kama Ramso ana mitikasi yake, lakini in terms of kwamba tunataka tufanye kitu fulani, anatu back up sana. Aba production, distributions, umeshaelewa, lakini pia na ushauri mbili tatu. Tuko timu ya watu kama wanne, watano hivi.
Ile crown iko wapi ile manager?
Ile watu wamekunywa ile. Lakini kuna nje gari nyingine hapo.
Nimeiona.
Kwa hiyo kuna mzunguo, yaani kuna ile ondoa kitu tuweke kitu. Yes.
Showbiz.
So huku ni mlango wa nyuma huku.
Huku unapata hata muda wa kukaa kweli kutoka.
Yeah.
Sema huku kumepoa, kumetulia.
Huku kumepoa sana huku. Kunaga sehemu ambayo napoaga pia ni pale.
Pale kama garden fulani hivi.
Gadini ya Uongo na kweli. Ndinga pia nimeipaki sana hapa kwa sababu sio mtu wa kutoka.
Kwani mara mwisho umetoka nao lini? Alafu imenyesha kwenye harusi.
Juzi kwenye harusi. Juzi kwenye harusi.
Imenyesha mvua.
Ndio mara ya mwisho kutoka nayo.
Ndio ile ile.
Ndio ile ile bwana. Alafu watu wengi wanahisi kwamba ilikuwa maigizo, haikuwa gari.
Mtu alikuwa mimi mwenyewe niliwaza hivyo hivyo, ingawa kadi tuliiona, lakini kwa hapa kumekaa vizuri hapa kwa nyama choma hapa.
Kweli?
Kuna muda unatulia kabisa hapa unapoa.
Ya, hii ndio sehemu ambayo napenda ni kupoa. Kama ikiwa mchana kijua fulani hivi.
Unaweka kiti chako.
Kuna mwana pia wa garden anakujaga, anapatengeneza. Anacheza vitu kaa hizo.
Asi fresh bwana platform.
Si ndio?
Hivi mfano labda kuna kitu ulitamani ukizungumze kwa mashabiki zako ambacho ulitamani nikuulize, maybe sijakuuliza.
Yeah.
Muda huu hapo unaweza kuongea nao.
Okay, cha kuambia bwana mashabiki zangu mimi sina kingine, kwanza nawapenda sana, lakini asanteni sana kwa support yenu, asanteni kwa kunifanya niwe platform huyo wa sasa. Lakini msiache kunisupport jamani, kwa sababu bila nyinyi hakuna platform. Nyinyi ndio kunipa mimi ugari, kwa hiyo endeleeni kusupport kazi zangu na kazi mpya soon, very soon inaitwa I Do.
I do.
Yes, tunaenda kuachia video kabisa ambayo ndo ulipata za kunyapia nyapia, nimechapa na chupa humo humo, unaelewa?
So mimi naikubali EP Above and Beyond.
Beyond. Yeah. Ni pia yenye historia kwangu kwa sababu ndo imeleta gari, ndo imebadilisha.
Yani siku ile ikaitwa gari.
Yeah.
Mimi napenda sana kusikiliza. Kuna ngoma kule na Darasa na ile ya na Maua Sama ile.
Yeah. Okay.
Napenda sana kuzisikiliza. Au sio?
Shukrani sana. Yeah.
Basi bwana, ndio hivyo, tulikuwa kwa platform leo, ametukaribisha, tumeona hajaoa jamani.
Yeah. Bado bwana, kijana mbichi mimi.
Ana jimbo liko wazi. Maombi DM. Sifa mwenyewe anajua.
Yeah.
Kwa hiyo bwana tumepiga naye story, lakini nimevujisha siri, kuna ngoma imeshashutiwa na mwenyewe ashatuambia soon tu inatoka.
Yeah. Kweli. Inatoka. Yeah.
Kwa hiyo hapa mimi ndo naondoka nyumbani, nimeridhika, gari nimeliona lipo. Sebuleni nimepita.
Bwana, waambie bwana gari ipo, sio uongo bwana.
Gari ipo, hii hapa ndo ile ile. Ukisearch huko YouTube bwana, siku alokabidhiwa, alafu angalia kila kitu ndo ile ile, na nimeiona iko hapa.
Ndio ile ile, haijabadilika kitu.
Say story kwamba gari hamna, si gari hamna. Kesho saa 1 kamili.
Show, show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi.
Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.